Sisi jeshi la polisi kazi yetu kuhakikisha upelelezi unakamilika. Naendelea hapa. Mandondo na Nagwa walielekea nyumbani kwa Kamugisha na wakafika. Lakini walivyofika pale, huyu Mandondo alikuwa yupo katika hali ya woga sana na wasiwasi mkubwa, tofauti na Nagwa. Nagwa yeye alikuwa katika ile hali ya kusema kwamba liwalo na liwe.
Sikia. Tulivyokuwa tumepanga ndio tutakavyoenda kufanya. Hakuna kurudi nyuma. Don't cap to the world.
Nagwa, tukifanya hivi tunafanya makosa kwa Mwenyezi Mungu. Mungu hapendi
Wewe unaogopa nini sasa? Wewe unachokiogopa nini?
dhambi.
Zambi. Wewe unaogopa zambi? Alafu uoga wako ndio maskini wako mjini. Changamkia tenda wewe vipi wewe? Changamkia tenda, hiyo ndio fursa. Sasa nikwambie, hakuna kwenda kinyume cha sheria. Tushapanga sheria.
Basi ngoja nikajaribu basi.
Nitakupa bonge la salala. Ujaribu ufanye. Sema nafanya, unajaribu vipi?
Nafanya.
Fanya. Na wako usifanye.
Basi.
Nitakupa bonge la salala.
Nisubiri sasa.
Sasa wako zingu nakupa bonge la salala.
Nisubiri basi. Tuliza Mungu karibu.
Toka nenda sasa. Ujinga tu hapa. Napigwa bonge salala, unalala chini kupiga salala. Fanya mambo hapa mjini, inabidi tuende mjini. Wewe unaweka weka usiku kwa nini? Unamwogopa mtoto mdogo, mtoto mwenyewe juzi tu kazaliwa juzi, unaanza kuogopa ogopa, unaogopa. Uoga yako ndio maskini wako. Fanya lodi wewe.
Kamugisha. Kamugisha.
Nakuja.
Ah, unazingua bwana.
Kumbe Mandondo.
Ndio mimi.
Sasa wewe tumekubaliana kukutana kwenye mwembe wa shule, huku umekuja kufanya nini?
Unadharau muda, sasa wewe unadharau muda, tumekubaliana saa ngapi?
Tumekubaliana nusu saa, sasa hivi si bado dakika 10.
Ah, wewe unadharau, tumekubaliana saa ngapi kwani? Unabidi ufike kwa wakati bwana.
Napenda sifa.
Ah, sikiliza, tunapokwenda ni mbali, tunapotoka unapajua. Cha msingi tufanye kazi kwa haraka iwezekanavyo.
Haya, unasema hayo yote. Nagwa yuko wapi?
Na yuko pale shuleni kwenye mwembe, amekaa. Tuli.
Nakuja.
Haya, fanya haraka basi. Unazingua. Tushapanga muda nusu saa, nusu saa bado umekaa. Maana yake ndio nini sasa?
Vitu vingine kama mmeokota nyinyi.
Unafikiri ukipata hiyo ni uwezo wako wewe? Ni uwezo wa Mungu.
Mpaka sijajipiga hata perfume, tuondoke.
Tuondoke, perfume utaenda kuchukulia huko huko.
Tuondoke. Nakosa hadi kuchomekea bwana.
Ah. Sasa unavaaje hivi?
Sasa hivi tuna
Nagwa. Nagwa. Nagwa.
Wewe chukua. Chukua faster. Chukua faster, chukua.
Sawa, sawa.
Chukua faster, chukua faster. Tia kwenye mfuko sasa. Tuondoke. Subiri mimi. Oya.
Nagwa.
Ula ula msamba mbelenye miaka mingi hatuja filimu ya unembe.
Nagwa.
Milioni 5,000 cheko la buku tunacheka mara moja tu. Aha.
Nagwa.
Tulia. Tunatafuta mchongo moliomoli.
Ah. Lakini Nagwa. Nagwa mimi siamini. Siamini kabisa kama Kamugisha kweli tumemwacha.
Tulia basi, mbona uko sawa wewe?
Niko sawa.
Tulia, kuwa sawa.
Niko sawa.
Ikaze wewe mwanaume.
Sawa.
Wewe vipi mbona unaleta unyonge hapa?
Ah, sawa.
Unamletea nani unyonge? Sikiliza, hiyo ni mali mzee. Sawa, hiyo ni mali. Kamugisha yupo tena duniani. Tumeshamuua. Hivyo sikia, lazima ujue kabisa kuwa Kamugisha ameshapotea. Na hakuna mtu yoyote anayejua siri hii zaidi ya mimi na wewe. Endapo Mandondo ukatoa siri hii, ama zako ama zangu. Unanielewa?
Nakuelewa.
Unanielewa?
Nakuelewa. Nakuelewa, nakusikiliza kwa makini.
Sikiliza, Ula ula msamba mbelenya, miaka mingi hatujafilimba ulembe. Lazima tutafute mchonyolio poliomolio. Lazima tutafute hela. Lazima ukaze kama mwanaume.
Sawa.
Lazima uonyeshe wewe ni mwanaume. Unaogopa nini sasa?
Siogopi kitu chochote mimi.
Kuogopa kwako ndipo umaskini wako. Umeelewa? Kuogopa kwako ndio umaskini wako.
Ndio maskini wangu.
Kaza, simama kama mwanaume.
Haya.
Hapa tunapita door to door, mlango kwa mlango. Tunahakikisha hakuna mtu yote anayetuona. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Hakuna mtu yote anayetuona.
Atakayetuona.
Don't forward.
Don't forward.
Hakuna kurudi nyuma.
Kuna kurudi nyuma.
Umeelewa? Umeelewa?
Nimekuelewa.
Tunapita docho ndani kwa ndani mpaka tunatokea stand. Tukifika stand hakuna kuweka, unaweka usiku wa nini? Tunachukua pale hata lori tunadandia, tunaondoka zetu da.
Big up.
Tunaenda da.
Sawa sawa. Da, da Da.
Umeelewa? Tunaenda wapi? Tunaenda Dar es Salaam babu.
Haya, sawa.
Umeelewa?
Simama.
Alafu uoga wako ndio maskini wako mdogo wangu, changamkia tenda.
Sawa.
Unafeli wapi?
Moyo konde.
Unafeli wapi?
Siferi.
Mzigo uko wapi?
Mali hapa.
Toa mali, weka kwenye begi. Fanya fasta hiyo mali mzee.
Haya.
Iko fresh.
Tayari.
Sikiliza sasa.
Boy.
Sikiliza.
Sawa.
Hapa tunaondoka, hakuna kumwangalia mtu, hamna kumwandafia mtu.
Sawa.
Umekaa na mimi Guantanamo.
Sawa sawa.
Bendera chuma, mlingoti chuma. Ula ula msamba mbelenya, miaka mingi hatujafilimba leo.
Bendera chuma mlengo chuma. Miaka mingi hajafini babu lembe.
Inapingwa?
Haipingwi dadi.
Haipingwi.
Sasa ndugu yangu, tulichokifanya hatujafanya vizuri kwa sababu ile mwenzetu tulikuwa tumekubaliana wote tuondoke mjini. Lakini angalia kilichomtokea na angalia jinsi ulivyomfanya. Mwenyezi Mungu apende.
Ila nini?
Tunaondoka wote. Yaani mimi na wewe watu tu watu. Tunaondoka wote, tunapanda gari wote, tunashuka wote, tunaenda kuuza vyote bidhaa wote. Mimi na wewe watu tu tuondoke. Tangulia tuondoke.
Unaniambia mimi nitangulie?
Na tangulia naondoka, naondoka.
Tangulia. Shamba nini? Wewe unaniambia mimi nitangulie wakati wewe ndo una mali? Ula ula msamba melenya, miaka mingi hatujafilimba ulembe haipingwi. Wewe vipi mtoto mdogo nataka kuleta misho za wewe mimi ndo Guantanamo kijiji kizima mimi mwenyewe ndo navaa vizuri. Usiniletee mapicha picha. Tatua tondoke. Mchonyolio polio molio nini wewe? Tondoke, usiniangalie kama hivyo mimi mwenyewe muuni.
Sasa Nagwa na Mandondo walifanikiwa kumuua Bwana Kamugisha. Safari ya mjini hapo ndio ikaanza sasa. Lakini wakiwa njiani kukaibuka jambo jipya kabisa ambalo hilo sasa likaleta maafa makubwa.
Mandondo, nita nikojoe.
Sasa umebana na mkojo ndugu yangu, tumetoka wapi sasa? Kwa nini hujisaidia kule sasa? Uje hapo ndio ujisaidie, maana yake ndio nini? Twende huko tujisaidie kwenye gari huko.
Mimi nimebanwa sasa nina haja.
Jisaidie hapo.
Nikojoe hapa.
Kuna shida gani? Kuna mwanamke hapo?
Kwenda. Ngoja nikojoe.
Haya, haya basi.
Masuala ya kuchunguliana.
Kwa mimi mwanamke.
Sasa kama mwanamke wewe unataka uniangalie unajua mimi nani vipi?
Fanya twende bwana.
Subiri bwana.
Wapi sasa huko mbona hapa?
Subiri nikojoe wapi bwana?
Bwana fanya haraka bwana twende.
Subiri nimalize.
Fanya haraka twende. Wewe mwanaume bwana changamka. Wewe mwenyewe umesema kama twende mjini. Tukatafute pesa. Pesa mwenyewe ndio unafika unakojokojo maana yake ndio nini?
Kwanza niwape pole sana wanakijiji, lakini kwa story jinsi nilivyozungumza nafikiri mmeona hawa watatu waliuana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya tamaa tu za yale madini. Madini yale sasa tukajaribu kwenda kumuuliza nani huyu Mwaluvanda Karimu kuhusiana na shamba lake na yale madini kuzikwa katika shamba lake. Akaonekana hajui. Amesema hajui chochote katika shamba lile kuwepo madini. Kwa hiyo mimi pamoja na uongozi wa juu tumekaa tukazungumza, ikaonekana kwamba haya madini yakabidhiwe kwa uongozi wa kijiji, halafu yauzwe, lakini ile pesa iweze kutumika katika miundombinu ya kijiji hiki. Mfano, kuna barabara, shule, zahanati na kadhalika wa kadhalika, kwa sababu pesa ni nyingi sana. Kingine ambacho nasema nifike mwisho, zile maiti tatu, marehemu wote watatu, niseme kwamba kuanzia sasa hivi ni ruksa kwenda kuwazika, kwa sababu kama jeshi upelelezi wetu umefika mwisho. Asanteni sana, nipende kuwakilisha kwa mwenyekiti.
Kwa niaba ya uongozi wa kijiji nikushukuru sana ndugu yangu.
Poleni sana.
Asante sana. Asante sana.
Kazi yake Mola.
Haina makosa. Lakini pia tuna machungu makali. Ila tunachotakiwa kukifanya ni kwamba nikiwa kama mwenyekiti nilisemee tu hapa hapa, halihitaji kikao tena sehemu nyingine yoyote. Msiba huo tutaufanya kama wa kijiji. Serikali ya kijiji ina mfuko wa kijiji, tutaendesha mazishi, shughuli zote zifanyike pale uwanjani. Wafungwe maturubai, wanakijiji wote watangaziwe, tutawazika ndugu zetu siku moja. Maiti zote tatu tutazifanyia ibada pamoja na taratibu za maziko tutazifanya siku moja katika makaburi ya kijiji. Story ya kusikitisha sana.
Usilie mwenyekiti.
Tunaweza tukaendelea na taratibu za maziko, mwende kuliangalia, mwende kufanya kitu chochote.
Usilie.
Mume wangu jamani.